Matokeo ya kupoteza mechi mbili mfululizo yaliyofuata baada ya Yanga kushinda mechi nyingi kwa taabu, tofauti na ubora wa kikosi cha timu hiyo iliyojaa mafundi wa boli, yamezua jambo kwa kocha Miguel Gamondi. Uongozi wa timu hiyo iliyopoteza uongozi wa ligi kwa watani wao Simba baada ya vipigo viwili mfululizo, yaani bao 1-0 kutoka kwa Azam FC na 3-1 kutoka kwa Tabora United, viliwafanya viongozi wa klabu hiyo kukaa kikao cha dharura usiku na kuamua jambo zito. Usishtuke, ndivyo upepo ulivyo kwa sasa huko Jangwani, kwamba kocha wa Yanga Miguel Gamondi amekalia kuti kavu baada ya taarifa mbaya kumhusu zinaweza kutangazwa wakati wowote. Mwanaspoti limepenyezewa taarifa kuwa kuna uamuzi mgumu unatarajiwa kuchukuliwa muda wowote na uongozi wa klabu hiyo ambao umeshajifungia kwa vikao vizito mara baada ya timu hiyo kupoteza mchezo wa pili mfululizo katika Ligi Kuu Bara, baada ya awali timu hiyo kucheza mechi 8 mfululizo na kushinda bila kuruhusu bao lolote, huku mambo matano yakitajwa ndiyo yanayomng'oa Muargentina huyo. Yanga ilianza kupoteza mechi ya kwanza msimu huu mbele ya Azam FC kwa bao 1-0 wikendi iliyopita, kisha juzi ikalala tena kwa mabao 3-1 kutoka kwa Tabora United, mechi zote zikichezwa kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya matokeo hayo ya juzi, usiku huo huo ukawarudisha ofisini mabosi wa Yanga wanaounda kamati ya utendaji wa klabu hiyo na kujadili mwenendo wa timu yao, wakijifungia kwa saa 4 wakijadili matokeo hayo. Wakati mabosi hao wakijifungia kujadili hatua ya timu yao, taarifa za uhakika ni kwamba kocha wao Miguel Gamondi hakuwa sehemu ya mkutano huo, akiomba akutane nao siku ya jana. Mambo hayo ya Gamondi yakawatibua mabosi wa Yanga na kuona kama kocha huyo amewadharau kiasi fulani, akishindwa kufika kwenye kikao kilichobeba mustakabali wa timu yao. Ingawa jana hadi gazeti hili linakwenda mitamboni ilikuwa haijatangazwa wazi, lakini Mwanaspoti linafahamu kwamba maazimio ya kikao hicho, mabosi wa Yanga walikubaliana kwamba Gamondi achomolewe pamoja na msaidizi wake. Mabosi wa Yanga walikubaliana juu ya uamuzi huo, wakijadili mambo matano mazito ambayo wameyaona msimu huu ambao ni wa pili wa kocha huyo aliyewapa mataji matatu ndani ya misimu miwili. Mabosi hao wa Yanga, licha ya timu yao kushinda mechi zote 8 za kwanza za ligi bila kuruhusu bao kabla ya kupoteza mbili zilizofuata, vigogo hao hawakuridhishwa na namna timu yao ilivyokuwa ikishinda, wakiona ni kama inapata matokeo ya kubahatisha sana. Yanga imeshinda mechi 5 kwa ushindi mwembamba wa bao 1-0, ikishinda ushindi wa mabao 2-0 kwenye michezo miwili, huku ushindi mkubwa ni pale walipoichapa Pamba kwa mabao 4-0. Vigogo hao wanaona ni kama sio matokeo mazuri kulingana na uwekezaji wa kikosi chao walioufanya. Eneo la pili ambalo mabosi hao wameshindwa kukubaliana na kocha wao huyo ni namna anavyokipanga kikosi chake, ikielezwa kulikuwa na mgawanyiko mkubwa kwa wachezaji wake kutokana na kutopenda kuwapa nafasi wengine. Licha ya kocha huyo kuonekana anafanya mzunguko wa kuwapa nafasi wachezaji wake, lakini baadhi ya wachezaji walionekana kutozingatiwa katika mgawanyo huo wa muda wa kucheza, huku wengine licha ya kuonekana wanahitaji kupumzishwa, lakini bado waliendelea kupata nafasi. Baada ya mchezo wao wa juzi, mechi iliyofuata kwa Yanga ni dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mabingwa hao wa soka wakiwa nyumbani kwenye mechi ya kwanza ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa Novemba 27 mwaka huu. Hapo hapo mabosi wa Yanga wakapiga hesabu ndefu kwamba kama kikosi chao kikikutana na Al Hilal kikiwa kwenye kiwango cha sasa, ni wazi timu yao inaweza kupoteza kwa kuwa watakuwa na timu mbili zinazofundishwa na makocha wanaojuana na pia marafiki, Anicet Kiazayidi ambaye amewahi kuwa msaidizi wa Florent Ibenge, wote ni Wakongomani. Yanga imeona ni bora Gamondi aondolewe sasa, kisha kocha mpya mkubwa aje haraka ili aanze kazi haraka ili kuwashtua wapinzani wao, lakini pia itarudisha morali ya ushindani kwa wachezaji wao. Lakini pia Yanga imewahi kumfukuza kocha Mserbia Zlatko Krmpotić akiwa anaongoza ligi, tena akitoka kushinda mechi ya mwisho mabao 3-0, lakini mabosi hawa wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said, wakati huo akiwa sehemu ya mfadhili, wakampa mkono wa kwaheri. Uamuzi wa kumtimua Gamondi ambaye bado timu yake ina tofauti ya pointi 1 dhidi ya vinara Simba inaelezwa hayajapita kwa ugumu mbele ya mabosi hao, wakiona ni wakati mwafaka wa kuachana naye ili kuirudisha timu yao kwenye mstari wanaoutaka. Jana Gamondi alikuwa akutane na ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Andre Ntine katika kupata hatima yake, ambapo Mwanaspoti anafahamu kwamba mbali na kocha huyo pia msaidizi wake wa kwanza Mussa Nd'ew naye ataungana naye kwenye fagio hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea updates zote zinazoendelea nchini Tanzania. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.